Na kuna prosesi tatu za kusababisha mtu awe msukule, ambazo prosesi ya kwanza wanasemaga kikuracho huwa kiko nguoni. Wanatumia mtu ambaye ni wa karibu yako, rafiki au jamaa, atakuja kuongea na wewe maneno ambayo yatakufedhehesha, ya kutoe kwenye mudi ile uliyokuwa nayo ya amani. Na wakati mwingine mtajibizana, utatema mate. Mwingine ukishatema mate lazima ataondoka na ile ardhi aliyoitemea mate. Ile itamsaidia utakapokuwa msukule. Siku ya 40 atakufunga kauli ambayo watu wanajua kwamba umekatwa ulimi. Hutaweza kuongea lugha ya sisi hivi, utaongea ile lugha niliyoisema, irieke fyekeregezieke irieke nywea kunywegera. Utakuwa unaongea hayo tu, lakini sio Swahili language. Lakini kitu cha pili, atakujia mtu ambaye ni rafiki wa karibu, aidha ndugu, ambaye naye ni mchawi. Utakapokuwa ukimshindikiza, anajipima urefu na wewe ili ipatikane kiumbe kitakachochongwa kwa sura yako, kama ni mti au ni mnyama. Wakati umemaliza kumshindikiza, unarudi. Hautarudi peke yako, unarudi na yeye. Pale unapokanyaga atakuwa anachukua nyayo za miguu yako, na ndipo zile nyayo zinatengeneza ardhi ile itakayofunga mafanikio ya watu wote. Wasishituke kukusaidia kitu chochote, watakuja kukukumbuka ulikuwa mtu mzuri ukishakuwa tayari kaburini. Unapomwona mtu amechukuliwa msukule kwamba kaugua leo akafa leo, ni prosesi inayofanyika ndani ya siku 50 mpaka 60, siyo ya siku moja. Na kuna wengine kama ana zile nguvu tofauti za ushindani za kiimani za uchifu satanisti, satanist au mamlaka ya imani, yule wanamuwinda mpaka kwa miaka 3. Wakishindwa wanamtengenezea kombo la unyagu au mlambo. Nitakueleza kila hivyo vitu vinafanya nini. Wakishamfanya hivyo mtu kwa hatua hizo tatu, anaweza akaitwa ndani amelala fulani, mfano Amieli, akasikia peke akaitika naam, choo, akienda tu harudi tena. Watatafuta hata kwenye vyombo vya habari harudi. Huyo ni msukule, anaenda kwenye magereza, atakuwa anaonekana mwehu kwenye sehemu zingine za mbali, sio hapo. Yaani hapa Masumbwe anaweza mtu kuitwa hivyo akaitika. Wanachokifanya wachawi, wanampeleka Tanga, ataonekana kule ni mwehu, ili nyota yake ikauze duka au ikaendeshe gari au ikalime mashamba. Lakini kuna msukule mwingine anatengenezewa ajali, unasukumwa kwenye gari, unapigwa, unaonekana umekufa. Pale wanaangusha gogo, linaangukia tenki la damu, tenki la damu linavunjika, na wewe wanakunyenyua, tayari inaanguka gogo ambayo wameichonga kwa sura yako, wewe wanaondoka na wewe. Lakini njia ya tatu, wanatumia majini. Wakishafanya hivyo, yule mtu ataugua sana na mwisho wake atafariki. Sasa kuna watu wengine wanakuwa wameshafichwa, hawapo, ila yanabaki vivuli na magamba yao duniani. Wale watu utamkuta ni mgonjwa sana miaka kwa miaka. Ukimsemesha anaongea vitu havieleweki, wakati mwingine kama kachanganyikiwa, na ukimuuliza anakwambia huu mwili sio wangu. Wakati mwingine ukimsemesha anasema huyu sio fulani, huyu ni fulani. Huyo ameshafichwa kwenye majabari. Kuna namna ya kumkomboa, ni kwa maombi. Nasema kwa maombi kwa sababu mimi nilikuwa gwiji wa kichawi. Ninajua jinsi uchawi usivyoweza kuondoa uchawi mwingine. Maana siri ya uchawi ni mazinga la ombwe, yaani kujificha. Maana yake fumbo fumbia mjinga, lakini mwerevu ang'amue.
Ndiyo tafsiri ya uchawi. Na uchawi unaruhusu kuua, hauruhusu kuponya. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba atakutega akutolee. Ukimuona amekutolea kile alichokutega, lazima yeye afe, hawezi kuishi. Maana adhabu ya kuzimu ni kwamba ukiambiwa ua, lazima uue, usipoua unakufa wewe. Ukimpeleka kwa waganga, mganga atakayepiga ramli tu ya kwanza na kutaja roho lazima atamuona mchawi na ataongea naye, bwanangu, hii ni ishu yangu, unataka kushindana na mimi? Naomba uniachie mwanangu. Kama vipi, kamata 500,000 hii, sukuma jeramba liende mbele, funika kombe mwanaharamu apite. Atakupa dawa, ile dawa inakuvuta na jini sharifu na mbadara dua, utatafuta mganga mwingine mbele, utakuwa ni mtu wa kuhangaika, mwisho utachukuliwa msukule. Kwa hiyo njia ya maombi ni sahihi, kwa sababu maandiko yamesema mwana wa Mungu Yesu katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 amedhihirishwa Yesu azivunje kazi zote za shetani. Kwa hiyo iwe uchawi, iwe majini, iwe nini, kwenye hesabu inasema hakuna uchawi katika Yakobo wala uganga katika Israeli. Kwa hiyo hata kama umerogwa, mimi ninachokushauri maombi, nenda kanisani, Yesu atakuondolea.